Sababu ya kifo cha Malizawa Mkalinja ni kutokana na multiple organ failure.
Kwa nini hukudokumenti kwenye faili tangu jana?
Nilihitaji kurudi kwenye theory to explain details what happened to put it more professional.
Sasa una uhakika na hiki unachokisema?
Ndiyo chief.
Okay, safi, tutaongea zaidi tukiwa wenyewe. Kuna tatizo lolote?
No chief.
Nadhani tuishie hapa na kwenye presentation ijayo tutaongelea kuhusu ban. Wewe mwanaume wa grupu utakuwa presenter wetu.
Mimi?
Ndiyo, wewe, kwani kuna mwanaume mwingine hapa au wewe ni jenda ya tatu nini?
Hamna shida chief, nitafanya.
Hata iwe na shida, unadhani upo kwenye nafasi ya kukataa?
Hapana.
Tahadhari, tunaweza kumvumilia mtoto wa kike akiwa hana shule, ila sio mwanaume. Ni vyema ukachimba vizuri. Tunaweza kutawanyika kila mtu akaenda eneo lake la kazi.
Asante, nina deni lako.
Amna, sijafanya kwa ajili yako. Nimejaribu kuwa mkweli, sikuwa na uhakika na kile nilichokuwa nasema zaidi ya kuangalia madhaifu yako.
Bado nina kila sababu ya kukushukuru.
Alafu hayo mambo huku Tanzania sisi hatuna, sijui I'm on your debt, hamna hapa, ulitakiwa uniattack like umetambua umekosea sasa.
Hapana, sisi siku zote tumefundishwa kushukuru hata kwa kitu kidogo, kwa sababu haikupunguzii chochote kusema asante.
Ila unatakiwa kuniamini mimi kwenye hili, haikuwa makosa yako.
Hata kama halikuwa kosa langu, lakini bado nahitaji kukushukuru kwa sababu umekuwa mwema sana kwangu bila hata kunijua mimi ni mtu wa aina gani. Siku zote umekuwa upande wangu.
Huwezi jua kesho ikoje, ndio maana unashauriwa kuwa mwema kwa kila mtu.
Natamani nikuulize kitu ila nitakuuliza siku nyingine.
Uliza tu.
Hamna, unajua nini? Sina kalamu na raundi ndio imeanza.
Niliyokupa jana.
Imepotea aisee, naomba basi nyingine.
Hii ni ya mwisho, usiniombe tena.
Naomba tukitoka leo jioni twende ukanisaidie kuandaa hiyo presentation ya ban, kwa sababu najua unaelewa sana walimu wako wangependa kusikia nini.
Utanikumbusha basi, twende kwanza kwenye round.
Sijui hata imekuwaje huko, Jairus nampigia hapokei, sijui ndo ashapanic, yaani hata sielewi.
Kwani huyu Jairus siku hizi ana nini? Sababu si wewe, si Bahati, wote humu ndani ni Jairus Jairus.
Ni rafiki yetu ndo maana.
Hata mi naona. Aya, niambie kuna nini?
Yaani Jairus alikuwa na kesi na Sadikika alimuoverdose mtu. Sasa Bahati kasema hawezi kusema uongo, lazima leo aongee ukweli kwamba kuna mtu kapoteza maisha kwa ajili ya uzembe.
He, uzembe huo yeye kajuaje? Alafu hata akisema atapewa tunzo, kwanza ana uhakika gani? Alafu kale nako kanajikutaga kalokole kale.
Acha tu besti yangu, sijajua kama ameshasema au amefanikiwa kuelewana na Jairus.
He, yani mimi kwa stage nilofikia mtu hawezi kunifelisha tena kwa kweli. Nitatumia kila nilicho nacho, hata ikinigharimu mwili wangu niondoke tu na hiyo degree.
You are not serious.
Ndo hivyo, kaa ukijua hamna dhambi mpya hapa duniani.
Sawa mwaya.
Naona leo tuishie hapo. Nenda karudie vizuri alafu kesho tutaendelea.
Sawa, lakini mimi sijisikii kuondoka saa hizi.
Sawa, ni wewe mwenyewe, alafu nusi zako nzuri, kwa nini hupendi kuzitumia?
Si unaona mwenyewe management nyingi zimekaa kinje nje tu, nikizifuatisha sana nitafeli.
Hivi ulianza kusomea wapi chuo?
Nilikuwa Marekani nikaondoka nikaenda China, ila bado sikupata amani ninayoitafuta. Ndio nikaamua kurudi nyumbani Tanzania.
Amani gani tena ulikuwa unaitafuta?
Kabla sijakujibu naomba unijibu kwanza swali langu. Kwa nini leo uliamua kubadilisha maamuzi yako ya kuongelea overdose?
Najua utasema umeongea ukweli, lakini kitu gani kilikufanya ukautazama huo ukweli kiupande mwingine?
Huu, unajua ni nini? Tulipokuja mara ya kwanza chuo tulikuwa marafiki kama wanne, tunajuana mimi, Alma, Jessica na Nyanzobe. Wenzangu walipenda kujichanganya kama maisha ya chuo yalivyo, party kila siku, ila mimi most of time nilikuwa nasoma na kulala na kuwaona kama wanakosea kiasi kwamba hata mmoja wetu alivyo disco niliona anastahili.
Mhm, utamkolea.
Alma alijaribu kunielezea lakini sikuona ukweli, nilihisi kama anamtetea rafiki yake, lakini ukweli kumbe yule rafiki yetu alifeli kwa kumsaidia roommate wake. Mwenzetu alikuwa anaumwa, sisi hatujui, tulikuwa bize tunasoma. Jessica pekee ndo mtu ambaye aliamua kumtolea msaada wake na kumsaidia. Alijikuta muda mwingi yupo hostel kumwangalia, zaidi ya hata ule wa kusoma, na hata kipindi cha mwisho cha mtihani muda mwingine alikuwa akichelewa kuingia kutokana na kwamba alitaka kumwacha mgonjwa wake kwenye hali nzuri.
Da, ana roho nzuri sana. Ni watu wachache wenye moyo kama huo. Kwa hii elimu yetu ilivyo, inatufanya wengi tuwe wabinafsi.
Alijaribu kujielezea kwa lecturer wengi japo apatiwe nafasi tena ya kurudia mtihani, lakini walikataa kumsikiliza na ikasemekana kuwa wengine walimtaka kimapenzi ili wamsaidie, ila yeye alikataa na kuamua kukubaliana na hali na kuondoka chuo. Na huwezi amini tulipofungua chuo na yule mgonjwa yeye alirudi, sababu zake zilijulikana. Lakini wiki 3 mbele alikutwa amedondoka hostel amefariki kwa ajili ya kukosa msaada.
Du, maskini, poleni sana, sio siri inaumiza.
Ndiyo maana hata wewe ilinibidi kuangalia na kujifikiria tena mara mbili. Sikuwa na uhakika na overdose, ila nilikuwa na uhakika na madhaifu yako ambayo uliyadhihirisha kwangu. Kutafuta msaada, ila niliyatumia kukukandamiza.
Okay, sasa nimekuelewa.
Ni zamu yako kunijibu.
Sipendi kuliongelea hili ila kwa ufupi, baada ya mama yangu kufariki na baba kuleta mke mwingine, niliathirika kisaikolojia. Najua huku kwenu haya mambo ya psychology hakuna, ila nilitaka kukaa mbali na baba.
I'm so sorry for your mother.
Don't be, lakini najihisi kuwa muwazi sana kwako tofauti na watu wengine. Sijawahi kuwa muwazi kiasi hiki. Je, tunaweza kuwa marafiki?
Tayari sisi ni marafiki na hata mimi sijawahi kumwambia mtu yoyote kwamba najutia nilivyokuwa namchukia Jessica. Wewe ni wa kwanza.
Asante, ila ninaposema rafiki namaanisha urafiki ule wa kweli wa kushibana.
Tuondoke hapa, mbu zishaanza. Ngoja nirudi hostel.
Ngoja nikupeleke.
Kwa hiyo hata leo missed call zangu hujaziona?
Nilikuwa bize kidogo, samahani.
Imekuwaje huko? Mbona una raha? Bahati kakusemea kwa chifu?
Hapana, hajasema chochote. Bado najaribu kumtafakari Bahati.
Unamtafakari nini?
Unajua toka ile siku alivyoninyima majibu ya mtihani nilimuona mtu wa ajabu, mchoyo na mbinafsi. Ila kwa tulivyoongea leo anaonekana ni mtu wa tofauti.
Tatizo lake anajikuta yuko perfect. Hata kwa Jessica ilikuwa hivyo hivyo.
Na kuhusu Jessica anajutia, sema anashindwa jinsi ya kukuambia.
Inaonyesha leo mmeongea sana.
Sio sana kihivyo.
Sasa mbona unamfikiria sana?
Nahisi nataka kumjua zaidi.
Do you like her?
Yes, I do.